Kikao cha wakuu wa taasisi na vituo vinavyohusiana na uchukuaji wa sampuli za vinasaba, yaani DNA sampling, huko ofisi za wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali Zanzibar, wamesema mafunzo yanayotolewa kwa wahusika wa masuala ya uchukuaji wa sampuli za vinasaba yanasaidia kurahisisha kazi ambazo zinasaidia kupunguza kesi za udhalilishaji kwa kutoa matokeo sahihi baada ya kupima sampuli hizo.
Sisi kama wapelelezi wa makosa ya jinai tumefaidika sana na mafunzo haya, kwani yatatusaidia kwenye utendaji kazi wa kila siku, hasa katika si tu kupambana na makosa ya udhalilishaji, bali hata makosa mengine ya jinai yakiwemo mauaji ambayo ushahidi wake pia unahitaji wakati mwingine kuunganisha vinasaba ili kuweza kumjua mtuhumiwa halisi wa shauri hile.
Haya yatatusaidia kukusanya vile vinasaba kwa ajili ya wahanga wa udhalilishaji ambao wanafika katika vituo vyetu vya mkono kwa mkono kwa ajili ya kupata huduma ili haki baadaye iweze kutendeka.
Changamoto ni nyingi sana, lakini tunaomba ili kwa hawa watendaji wapate mafunzo, kwa askari, madaktari na watendaji wengine, kwa ajili ya kupata mafunzo kwa ajili ya kuzifanya hizi.
Kwa makosa mengi yanafanyika na watu wote wanashughulikia masuala hayo kwa sababu ya kutokujua utaratibu. Lakini haya mafunzo tuliyopata leo ni muhimu na yametusaidia, na sisi tuwafikisha kwa watendaji wetu ili wapate kufanya zile kazi kwa ufanisi.
Mkurugenzi idara ya sayansi jinai wakala wa maabara ya mkemia mkuu wa serikali Zanzibar, Hajra Mohamed Haji, amesema idara yao imeandaa mikakati ya kutoa elimu kuhusu ukusanyaji wa sampuli za vinasaba vya kesi za udhalilishaji na kutoa vifaa vya kufanyia kazi kwa ufanisi.
Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali, wadau wetu wakubwa katika masuala ya vinasaba ni madaktari pamoja na jeshi la polisi. Kwa hiyo kikao hichi kimelenga zaidi katika kutoa ule ufafanuzi wa hii kanuni ili kuweza kupunguza zile changamoto ambazo zinakabiliana nazo ama tunakabiliana nazo katika ofisi ya wakala maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali katika upokeaji wa hii sampuli. Tunakutana saa nyingine sampuli imekuwa imepekiwa ama imewekwa katika vifungashio vilokuwa sivyo, na vyote tukaona kwamba uchache wa elimu inawezekana kwa wale wadau.
Ashali Hassan, ZBC.
Mamlaka ya